Zuchu amekataa dili ya milioni 460, dola 200,000,
Sawa. Sawa.
Kisa
kwa sababu ya msimamo kwamba hawezi kutangaza pombe.
pombe
Ndio.
Sawa, msimamo wake wa kiimani.
Ndio.
kiimani ambao hamna anayemkatalia, si ndio?
Alafu baada ya hapo kaenda kufumua goma linaitwa Nyumba
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
Ndogo, akimchamba nyumba kubwa
Ndio. Ndio.
Na kamchamba kweli kweli.
kwamba mimi ndo eti samani samani nenda sikujitambulisha
Mchamba mke halali kwa.
Sawa. Ehe.
mimi ndo mwenzio aka nyumba ndogo.
Baba angekubali rudi la pombe.
Ehe. Sawa.
Yule alitakiwa anywe na hizo bia kabisa.
Naomba niwasaidie kitu kimoja jamani.
Kwani
Adela, mimi nakupokea kijiti.
Haya.
nataka nimjibu huyu baba ili asirudie tena.
Ngoja nimjibu mimi kitaalam kwamba katika kutengeneza soko lako inakulazimu kuna wakati ukatae hata kama ni dili kubwa, kama hiyo dili haijafika kwenye viwango vyako unavyotaka.
Tuwasikilize.
Mbaba, tuko sahihi hapo?
Sasa hapo seki natuchanganya.
Na kuchanganya, na una uwezo wa kutumia
Viwango vya nini sasa?
Viwango.
kiwango.
Fedha au nini?
Nisikile, kiwango cha fedha. Wewe Baba Levo, sikiliza,
Fedha ile.
Fedha ilikuwa kama fedha ilikuwa imefika hivi.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Kwa nilivyokuwa namuona Diamond alikuwa anazitaka hizo hela.
Baba Levo.
Nilivyoona macho ya Diamond.
Ndio, wewe unaweza ukawa unaitaka hela mimi nichukue, lakini mimi hapa nikawa naona no, I can reach hapa, naweza nikafika ku negotiate kwa kiwango hiki hapa.
Seki sasa wewe unatupoteza.
Yaani ngoja ngoja ngoja, sikupotezi, na sababu zinaweza zikawa genuine kama hizo. Ukatoa sababu kwamba mimi sifanyi kwa sababu 1 2 3.
Kwamba angeongeza zaidi Zuchu angekubali.
Kwa hiyo nitaka kwamba waseme basi tu tunaongeza mpaka kiasi hiki, ukubali ama
Hujamuelewa Baba Levo.
Ili
ukatae.
Kuna kesho na kesho kutwa. Yaani unatengeneza market sio ya
Seki
mi nadhani
leo.
400 parefu Seki.
Hapana.
Mimi naomba nimjibu Baba Levo.
Inawezekana ni padogo.
Baba Levo.
Seki ameshindwa kujibu, atulie.
Hapana.
Seki anatutoa kwenye mstari. Mimi
Haya.
Sio kwenye mstari.
nataka nikujibu.
Nijibu.
Mheshimiwa, twende.
Zuchu yuko dhehebu gani?
Ni Muislamu.
Uislamu anaruhusu ndoa ngapi?
Muislamu kabisa.
Ndo watu wanne, wake wanne.
Kwa hiyo nyumba ndogo inaruhusiwa iruhusiwi?
Inaruhusiwa lakini uruhusiwi kumchamba.
Inaruhusiwa lakini sio kwa ubabe vile, amechamba mno bwana Zuchu.
Hajachamba, nimekwambia ni message, lakini dini inaruhusu ndoa ngapi? Ndoa nne. Kwa hiyo nyumba ndogo ni sawa.
Ndio umchambe.
Alafu nyumba ndogo.
Hakuna dini inaruhusu eti umchambe mke mkubwa.
Ete umchambe mke mkubwa.
Subiri, unataka kukimbilia kwenye tangazo. Subiri, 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 tunaliona.
Tangazo lenyewe linaona hapo linatusubiri.
Subiri lenyewe leo unasikimbilie.
Zuchu kapeleka message.
Mimi ngoja niseme, mimi ni nadhani, kwa mimi nilivyodhani.
Eh.
Na ndio maana nilikuwa napenda hata Zuchu siku moja angekuja hapa tuelezee vizuri. Mimi nadhani kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Zanzibar. Na Zanzibar bora ufanye vyote lakini sio muonekane mtoto wa Kizanzibari una promote pombe.
Na promote kilevi.
Pombe.
Lakini pia Zuchu ni ambassador wa utalii
Utalii Zanzibar.
Utalii Zanzibar.
Zanzibar. Umeelewa vizuri? So paka unaona serikali ya Zanzibar imekuamini, imekupa hiyo nafasi. It means kwamba wanaona maadili yako ni mazuri.
Ndio.
Sasa inapokuja kwenye biashara, kwa sababu Zanzibar pombe zipo
Ndio sasa ndio pale unakuja upande wangu.
Ndio.
na serikali inachukua nanili
Na watu wanakunywa.
Kodi.
leseni kodi.
Menyu ya leo.